SAID MBATI.
Yes.
Mambo vipi?
Poa poa poa.
Mechi ya leo kiupande wenu imeenda ovyo sana. Mikakati yenu ilikuwaje mpaka matokeo yamekuwa hivi?
Hakuna timu yoyote inayokuja kucheza na timu mwenzie ikategemea kuja kupata mchezo uliokuwa mbaya au kupata matokeo yaliokuwa mabaya. So tumekuja kwa ajili ya kupata matokeo na uliona tumepoteza mechi karibani mbili au tatu. Kwa hiyo tulikuja tumejipanga kwa ajili ya mechi hii ili mradi tupate matokeo mazuri atuweke kwenye sehemu ambayo ilikuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo haikuwa bahati nzuri kwa upande wetu, lakini all in all mchezo una makosa matatu. Kwa hiyo matokeo ya wenzetu wamepata nafasi wamezitumia, sisi tumekosa. Kwa hiyo ndo kama hivyo matokeo yalipotokea.
Kwako wewe unakiongeaje kiwango cha Pacome Zouzoua, mchezaji wa Young Africans?
Ukimzungumzia kama Pacome ni mchezaji mkubwa, ana full experience. Kwa hiyo unampa big up kwa sababu mwendelezo wake ni mzuri, mchezaji mkubwa sana.
Kauli ya mchezaji mwenzenu siku ya jana ile ya kusema kama leo itakuwa ni siku ya mazoezi tu kwenu, nyinyi mliichukuliaje na mechi mliichukuliaje mpaka leo mnakuja mpaka half time mkiwa mmeruhusu goli tatu? Kwani ile kauli mliichukuliaje kama kambi ya Fountain?
Ujue kwenye maongezi kila mtu ana utashi wake wa kuongea, lakini ile kauli baada ya kuwa imetrend sana, sisi tukaichukulia kama changamoto kwamba tumeona kwamba tumewasurprise watu kwenye maongezi, kwa hiyo tunahitaji kitu kikubwa sana cha kuwaonesha watu. Kwa hiyo haikuwa bahati nzuri, matokeo yamekuja yametukataa.
Kauli yoyote kwa mashabiki zenu?
Wasikate tamaa, bado sisi tuna nafasi na bado tunaweza tukaipambania timu.
Basi nikutakie maandalizi mema michezo ijayo, SAID MBATI.
Shukrani.